Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa maana ya maswali ya dodoso kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana ya bodi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilitakiwa iendelee kuwahoji baadhi ya waleta maombi, na leo ilikuwa ni zamu ya Jessica Kishoa ambaye kimsingi baada ya kufika mahakamani kwa upande wetu tukaona hatuna maswali ya ziada kwa sababu maswali mengi yameshajibu wengine ambao walishaitwa kwenye maswali hayo ya dodoso. Kwa hiyo kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana bodi ya udhamini ya Chadema, tumefunga zoezi zima la maswali ya dodoso kwa upande wa Halima James Mdee, upande wa Esther Bulaya na upande wa Esther Matiko ambao walikuwa wamebaki kwa ajili ya kuweza kuja mahakamani na kuwahoji baadhi ya maswali ambayo kwetu tulikuwa ni ya msingi katika kujenga kesi hii. Naam. Niseme kwamba hatujakimbia kuwahoji. Maswali yote ambayo tulikuwa tunategemea kuwahoji tayari yameshajibiwa na wale ambao tayari tumeshawahoji mahakamani. Kwa hiyo tukaona hatuna maswali ya nyongeza au ya ziada dhidi ya hao viongozi watatu ambao nasema walikuwa ni viongozi wa kamati kuu. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba upande wa waleta maombi nao wameomba mahakama tuwalete baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini, ambapo wameomba summons kwa Dr. Professor Azaveli Lwaitama na Luti Molel. Hawa ni viongozi mojawapo wa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo wameomba mahakama waje mahakamani ili kuweza kuhojiwa maswali ya dodoso. Mwenendo wa kesi ni mzuri tu, tunaendelea vizuri hapa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.